Lakini county bishops mchaguliwa kwa watu 50 wale ndani ya county. Makuhani pia wale ambao mko makuhani wa Nineve, huu mwezi ndio wangu wa mwisho kuwachagua. Kwa hiyo kama unataka kuwa kuhani, tuma application. Ni tarehe. Amen. Mfanye kazi na wachungaji. Mchungaji ndio mkubwa, CEO wa assembly. Usijifanye kuhani uwe mkubwa mchungaji, fanye chini ya mchungaji. Kazi yako ya ukuhani ikifika usimamie. Bwana asifiwe. Ile tuko hapa, tuko chini ya bishop wa kaunti hii. Tukienda Migori tuko chini ya bishop wa Migori. Tukienda Siaya tuko chini ya bishop wa Siaya. Tukienda Nairobi tuko chini ya bishop wa ya county. Na ni mtu mmoja atakuwa in charge ya sub county. Na ni mtu mmoja ambaye anakuwa in charge ya assembly. Na ni mtu mmoja ambaye atakuwa in charge ya kijiji. Na headquarter pia ni mtu mmoja, mnajua ni nani. Bwana asifiwe. We want to have a discipline, kwa sababu tukiwa na nidhamu Mungu atatubariki. Nataka kuwaombea nyinyi ili mfanye kazi. Na nikimaliza maombi mnipe ngoma yangu. Nataka kupeana final respect kwa huyu mama, nipige gwaride yangu nimalize. Nikifika pale nitawachia wewe mzee, umalizie kazi yako. Amen. Nawashukuru nyote ambao mlikuja asubuhi. Nimekutana na watu wengi huko kwa barabara na kumbe wengine pia wengi wamebaki hapa. Bwana asifiwe. Kila mtu na kazi yake, kila mtu na wakati wake. There's everything that is under the sun, kila kitu kinafanyika kwa wakati wake. Wale walioenda si waliongoza, walifanya mkutano kawa mkutano, na si walitupa signal ya kwamba kumbe huu mkutano ulikuwa kubwa. Hawajafanya makosa. Wale walienda mapema wamefanya kazi yao, na nyinyi ambao pia mmebaki hapa mmefanya kazi yenu, lakini sasa nyinyi mtakuwa na baraka kubwa kidogo kuliko wale walienda mapema. Sasa piga makofi. Bwana asifiwe. Kwa sababu hamwezi kukua pamoja. Mko na baraka yenu iko juu kidogo kuliko wale walienda mapema. Na mimi nasema Mungu awabariki sana. Wacha niombee watumishi wa Bwana ili Mungu aweze kuwasaidia. Kila mmoja ambaye amekaa chini, simama, tunafunga. Na nikitupa mapepo na umekaa, yaende na wewe kwenu. Bwana asifiwe. Hii ni ibada maalum. Kuna wengine ambao walisikia huko wanaanza kusema, oh, askofu wa Israeli ana sacrifice makuhani. I want to tell you before the Lord. Kama uko hapa na unajua mimi nina sacrifice watu, kuja hapa. Nasikia ni unabii ulitoka kwa hiyo timu nyingine. Kama yuko hapa anayejua ni nani anamaliza makuhani na viongozi wa Israeli, kuja. Kuja tuambie vile Mungu alikuambia. Kuja. Si Mungu alikuambia? Wewe unaogopa? Hii maneno ya kupaka viongozi dhambi na uchafu, ninasema kwa jina la Yesu, wale mnawekea viongozi mambo ya vifo, vifo hivyo viwarudie. Vile mnataja maneno na kurudishia mambo yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Nataka kuwa na kanisa ambalo tunamcha Mungu. Mtu amekasirikia, anaenda anasema Mungu amemwambia wewe ni mchawi. Uliua nani? Hata Yesu alisema muache ile ilikuwa nini? Magugu na hiyo ikae mpaka dakika ya mwisho. Wewe ni nani unaanza kuambia watu fulani ni mchawi, analoga fulani, ameua fulani? Wewe ni nani? Tunakuita hapa kama unajua mtu ameua mtu, kuja hapa. Wewe msichana, wewe kwa mtu hapo, simama. Simama tuombe na wewe. Mnadharau maneno ya kanisa, hamjui kitu gani inaweza fanyika kwenu. Bwana asifiwe. Nataka kuomba. From today, usijaribu kuwekea watu maneno hujui. Kwa sababu nataka kuangusha mtu chini, unasema fulani ameua fulani. Hicho kifo kitarudi kwako. Kwa sababu wewe ni mchawi, wewe ni muuaji. Yesu amesema msiogope wale wanaua mwili, muogope wale wanaua roho. Amen. Mapepo ambayo inafuata watu kila wakati na yakataa kwa jina la Yesu kushindwa. Watu ambao wamejifanya wanaijua.